Hii ni Vuma Online TV. Jina langu ni Daniel Nicholas. Leo tunatupilia jicho tukivuma kuhusu kumwangazia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, ambaye amevuma kulingana na umaarufu wake. Tunaangazia kuhusu kuzaliwa kwake, elimu, maisha, mafanikio pamoja na harakati zake za kisiasa. Baba yake Freeman Mbowe anayefahamika kwa jina la Aikaeli Alfayo Mbowe ni kati ya Watanzania waliojipatia umaarufu hata kabla ya uhuru wa Tanganyika. Mzaliwa huyo wa mkoa wa Kilimanjaro alikuwa mfanyabiashara mwenye ushawishi mkubwa na alikuwa miongoni mwa watu waliomuunga mkono baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere kwenye harakati za kudai uhuru. Freeman Mbowe ni mtoto wa 10 wa marehemu Mzee Aikaeli Mbowe. Alizaliwa Septemba 14, 1961, kisha akabatizwa siku ya uhuru wa Tanganyika, yaani Disemba 9, 1961, na kupatiwa jina Freeman Mbowe kwa sababu ya kuzaliwa kipindi cha uhuru. Freeman Mbowe alisoma shule ya msingi Lambo mkoani Kilimanjaro kabla ya kujiunga na shule ya sekondari Kolila mwaka 1976, na mwaka 1977 alihamia shule ya sekondari Kibaha aliposoma hadi kidato cha tano. Aliendelea na kidato cha tano pamoja na kidato cha sita katika shule ya sekondari Ihugo huko mkoani Kagera. Baada ya masomo yake ya sekondari na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, Freeman Mbowe alipata kazi Benki Kuu ya Tanzania BOT akiwa ni afisa wa benki katika idara ya fedha za kigeni. Mbowe alianza kazi hapo BOT Aprili 1982 Dar es Salaam akiwa ni mdogo kuliko wote kwa wakati huo. Lakini wakati huo pia alikuwa anamsaidia baba yake katika biashara zake ambazo zilikuwa jijini Dar es Salaam. Mwaka 1986 Mbowe alikwenda kwa gavana msaidizi wa Benki Kuu Bob Makan, ambaye alikuja kuwa mmoja wa waanzilishi wa Chadema, ili kuomba likizo bila malipo, akitoa sababu alikuwa anataka kwenda masomoni. Ombi la Mbowe kupewa likizo bila malipo lilikataliwa na Bob Makan, gavana msaidizi wa wakati huo, ambaye alimwambia Mbowe asifike tena katika ofisi hiyo. Baada ya kukataliwa kwake, huo ndio ulikuwa mwisho wa kazi ya Freeman Mbowe ndani ya Benki Kuu BOT kwa wakati huo. Pengine nikupeleke kuhusu mafanikio ya kibiashara ya Freeman Mbowe pamoja na kushiriki katika biashara za baba yake, biashara inayotajwa mara nyingi ya ukumbi wa starehe wa Billicanas jijini Dar es Salaam. Freeman Mbowe alianza kujikita katika biashara zake tangu mwaka 1985. Mnamo mwaka 1985, Mbowe na rafiki yake Martin Omari walifungua kampuni ya FM Exports iliyojihusisha na uvuvi wa uuzaji wa samaki nje ya nchi. Walikuwa wanavua samaki hapa Tanzania na kuwapeleka katika mataifa ya Botswana, Oman pamoja na Hispania. Freeman Mbowe alikuwa akifanya biashara ya kusafirisha matunda kwenda nje ya nchi akitumia shirika la ndege la Gulf Air. Tangu wakati huo hadi sasa Mbowe amefanya biashara nyingine nyingi ikiwemo kumiliki hotel. Pengine ni kupeleke katika harakati zake za siasa na kuingia kwake katika ulingo wa siasa. Freeman Mbowe aliingia rasmi katika siasa mnamo mwaka 1992 na alikuwa miongoni mwa waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama ambacho kilisajiliwa usajili wa kudumu mwaka 1993 kwa namba 0000003. Mbowe anatajwa kuwa ni miongoni mwa waasisi wa Chadema wenye umri mdogo, ambapo waasisi wengine ni pamoja na Edwin Mtei aliyekuwa gavana wa Benki Kuu wakati Mbowe anafanya kazi huko, na aliyekuwa gavana msaidizi wa Benki Kuu Bob Makan aliyemnyima Mbowe likizo bila malipo. Mbowe aligombea ubunge wa jimbo la Hai mwaka 1995 na hatimaye kukosa. Alifanikiwa kupata ubunge katika jimbo hilo mwaka 2000. Freeman Mbowe anaandika historia ya kuwa mgombea wa kwanza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye uchaguzi wa mwaka 1995 na mwaka 2000 Chadema hawakusimamisha mgombea wa uraisi hadi pale kwa mara nyingine Freeman Mbowe alipogombania kiti hicho mwaka 2005 na kupata nafasi ya tatu nyuma ya rais mstaafu kwa wakati huo, rais wa awamu ya nne Daktari Jakaya Mrisho Kikwete kupitia chama cha CCM pamoja na Profesa Haruna Lipumba kupitia chama cha Kafu. Freeman Mbowe mwaka 2004 aligombea uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa na kushinda akimpokea Bob McCann ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1999. Baada ya kuwa mwenyekiti wa Chadema, alifanya mabadiliko makubwa ndani ya chama. Huwezi kuwataja vinara wa upinzani kwa sasa nchini Tanzania bila kuwataja vijana kwa wakati ule walionolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Alifanikiwa kuwanoa vijana ambao ni John Mnyika, kwa sasa akiwa ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Zitto Kabwe ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, Halima Mdee ambaye kwa sasa ni mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Tundu Antiphas Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwaka 2005 aligombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na mgombea mwenza kutoka Zanzibar Bwana Jumbe Rajabu Jumbe ambaye alifariki siku chache kabla ya uchaguzi mkuu uliokuwa ufanyike tarehe 30 mwezi wa 10 2005, na hivyo uchaguzi kuahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa 12 2005. Chama kilifanya tena uchaguzi wa ndani na aliteuliwa tena kuongoza chama hicho. Na katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2010 alianzisha kampeni iliyoitwa Movement for Change. Katika uchaguzi mkuu mwaka 2015, Freeman Mbowe aligombea ubunge jimbo la Hai na kushinda kata zote 16 kasoro moja ambayo uchaguzi uliahirishwa baada ya mgombea kufariki. Mbowe alishinda kwa kishindo uchaguzi huo kwa kupata kura 51,124 huku mgombea wa CCM Dastan Mal akipata kura 26,996, Nuru Mohamedi wa chama cha ACT Wazalendo akipata kura 315, Ndashuka Isa wa APPT Maendeleo akijinyakulia kura 279. Katika nafasi ya urais, Mbowe na kamati kuu walishirikiana kumwingiza Edward Lowassa ndani ya Chadema na kupelekea jina lake baraza kuu na hatimaye kupitishwa na mkutano mkuu wa Chadema tarehe 4 mwezi wa 8 2015 kuwa mgombea wa urais wa Chadema aliyeungwa mkono na Ukawa. Baada ya uchaguzi mkuu 2015, Freeman Aikael Mbowe aliunda serikali mbadala Shadow Government, kwa jina jingine kambi rasmi ya upinzani bungeni, mapema mwaka 2016, ambayo ilihusisha vyama vyote ndani ya Ukawa. Chadema bado ina imani na uongozi wa Mbowe kwa kuthibitisha hili. Wamempa tena wadhifa wa kuongoza chama hicho katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2019. Katika safari ya kuongoza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kiongozi huyo amepita katika nyakati tofauti, ingawa anaonekana kuwa hakati tamaa pamoja na kuwa na imani kubwa juu ya kile anachokilenga. Mwaka 2018 Mbowe amewahi kushtakiwa pamoja na viongozi wengine ndani ya chama chake kwa makosa ya kuharibu uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni pamoja na kusababisha mauaji ya mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji Aquilina Aquilin aliyeuawa wakati wa vurugu za wanachama wa chama hicho na polisi. Kesi hiyo ilichukua takribani miaka miwili kumalizika. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliwakuta na hatia ya makosa 12 kati ya 13 walioshtakiwa nayo mwaka 2018. Mahakama iliamuru kuwa walipe faini ya shilingi milioni 350 ama watumikie kifungo cha miezi 5 jela. Pamoja na kashikashi hizo, walifanikiwa kulipa faini hizo chini ya nguvu ya umma na hatimaye kuachiwa huru. Mwaka 2020, katika kampeni za ubunge jimbo la Hai, kiongozi huyu alipokea vitisho vingi kutoka kwa mmoja wa polisi aliyesikika akisema kuwa kiongozi huyo hata afanye nini hatoweza kushinda tena nafasi katika siasa.
Mwisho wa uchaguzi huo alishindwa dhidi ya mgombea wa CCM Saashisha Mafuwe. Mara baada ya uchaguzi kuisha, Chadema iliendelea na kampeni ya katiba, na safari hiyo mambo hayakwenda tofauti na miaka ya nyuma. Akiwa jijini Mwanza kwa ajili ya kuhudhuria jukwaa la katiba mpya lililoandaliwa na vijana wa chama hicho, Mbowe aliingia hatiani na kukamatwa na jeshi la polisi. Mbowe alifikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kujibu tuhuma za ugaidi alizosomewa. Usaliti ni moja ya changamoto ambazo kiongozi huyo amezipitia tena kwa ukubwa. Mwaka 2015 Dr. Wilbrod Peter Slaa alihama chama hicho na kutumikia chama cha CCM akiwa na hoja yake nzito ya kutokubaliana na uongozi wa chama hicho kumsimamisha Edward Lowassa kuwa mgombea wa urais. Baadaye mwaka 2019 Lowassa alihama chama hicho na kurejea CCM. Usaliti huo wa kisiasa unatokea Mbowe akiwa ni mwenyekiti wa chama hicho. Viongozi wengi wa Chadema walihama chama hicho kwa kasi na ndipo likaibuka neno kuunga mkono juhudi. Pigo lingine alilopata Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kuteuliwa kwa viongozi 19 wa chama hicho baada ya kushindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020 kinyume cha taratibu za chama kuwa sehemu ya bunge, wakati chama hicho kikiwa na ajenda kali ya kususia nafasi hizo maalum za uwakilishi kwa wanawake bungeni. Ikaibuka jina la COVID-19. Hilo bado ni fumbo. Baada ya viongozi hao kuchaguliwa wakiongozwa na Halima Mdee, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kililazimika kujadili na kutoa msimamo mkali kuwa hawatambui kuwa wao ni wanachama halali wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya kusaliti chama chao. Mbowe amepoteza mali nyingi, bila shaka unaifahamu Billicanas iliyovunjwa mwaka 2016. Siasa inatajwa kuwa miongoni mwa sababu ya jengo hilo kuvunjwa. Pamoja na magumu, vumbi na jasho, bado linampa Freeman Mbowe nafasi ya kutokukata tamaa, akiamini ya kwamba mapambano yanahitaji msimamo pamoja na hali ya kujitoa kufa na kupona. Kuto kukata tamaa kwake kumetajwa kama ushupavu kutokana na magumu mengi aliyoyapitia. Kwa sasa Mbowe bado yupo katika chama chake cha Chadema akiwa ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tangu mwaka 2004 mpaka hivi sasa 2023. Pamoja na mambo mengi yanayoendelea, Freeman Mbowe pamoja na wenzake, yaani wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanapigania haki, hususan wakidai katiba mpya, pamoja na jambo kubwa ambalo limeibuka hivi sasa kuhusu bandari, wakizunguka nchi nzima kutoa elimu kuhusu bandari, wakidai kuwa bandari imeuzwa. Freeman Mbowe anatajwa kuwa ni kiongozi mwenye hekima, weledi na maarifa katika kuongoza chama chake, kwani kuongoza kwake kwa muda mrefu kumeleta nafasi nyingine ya kumtambua kuwa yeye ni kiongozi mwenye busara. Hii ni Vuma Online TV. Ni kusihi usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili uendelee kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea. Jina langu ni Daniel Nicholas. Hii ni Vuma Online.